Nawashukuru sana kwa kuendelea kukiheshimisha chama hiki. Mwaka jana mwezi wa 5 tulikuwa hapa pamoja na purukushani zote, tulifanya mkutano mkubwa hapa. Kwa tathmini yangu ya no reforms no election kwenye nchi hii, ninyi mlikuwa kwenye tatu bora ya mkutano mkubwa uliofanyika. Baada ya mkutano ule na serikali ya Chama cha Mapinduzi kuona morali ya Watanzania na hali ya Watanzania kwamba wako tayari na wameielewa ajenda ya Chadema, wanakwenda kweli kuzuia uchaguzi, wakaanza mbilinge mbilinge za kesi za kiuni, kuendesha kesi ya Chadema, akaweka mazuio ya kiuni nje na utaratibu wa kisheria, tukazuiliwa kufanya siasa. Lengo lao ilikuwa ni tusiendeleze mapambano haya ya kuelimisha Watanzania juu ya no reforms no election, na kwa sababu walitambua matokeo waliamua kuweka mpira kwa pani. Lakini ninyi watu wa Karatu mmeendelea kukiheshimisha chama hiki, hamjateteleka. Hakuna hata mmoja kati yenu ambaye amekata tamaa, na ndio maana hata kwenye wito huu wa dharura ninyi mmefika mahali hapa. Jipigeni makofi. Hamjateteleka, hamjateteleka, hamjateteleka. Sisi kama taifa tumepitia wakati mgumu ambao hatujawahi kuona. Wazee wetu watatusaidia. Yaliyotokea tarehe 29 hata shetani mwenyewe anayaogopa. Kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu tumemshuhudia shetani kwa macho. Wameua ndugu zetu, tumepoteza baba zetu, tumepoteza mama zetu, tumepoteza kaka zetu, tumepoteza dada zetu, tumepoteza wapendwa wetu. Nchi nzima ina vilio, nchi nzima ina vilio, na wengine wamebaki na ulemavu wa kudumu. Na cha ajabu, unyama uliopitiliza, miili ya ndugu zetu wakaificha, wakaificha. Huu ni unyama namna gani? Haijulikani hata miili ile walikwenda kuificha wapi baada ya kuua wapendwa wetu. Hata kwenye tamaduni za kawaida za Kitanzania huwa tunazika, tunawastiri ndugu zetu, siku nyingine tunakwenda kwenye kaburi tunaomboleza, lakini hawakutupa hii nafasi kwa ndugu zetu, wamekwenda kupoteza miili. Peoples, huo ni unyama namna gani? Hata shetani hawezi kufanya unyama huo. Na hayo mauaji, nataka niwaambie ndugu zangu wa Karatu, hayakuwa ya bahati mbaya, yalikuwa ni ya makusudi, kwa sababu kabla ya tarehe 29 tulisikia kauli zao, tulimsikia IGP, tulimsikia nani wa Mlilo pale Kanda Maalum Dar es Salaam akisema watakaoandamana cha moto utakiona. Kwa walijiandaa kuua watu ambao wanatimiza haki yao ya kikatiba ya kuandamana. Tulimsikia aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani kwa wakati ule Innocent Bashungwa akisema hakuna atakayeandamana, jeshi la polisi limejipanga. Majibu yake ilikuwa ni jeshi la polisi limejipanga kuua Tanzania na kupoteza ile mili. Peoples. Tukamsikia aliyekuwa rais kwa wakati huo Samia Suluhu Hassan akisema hakutakuwa na nyinyi, ni maneno yake. Kwa hiyo maneno yote hayo yakumbushe, yale mauaji hayakuwa ya bahati mbaya, walijipanga kuua na walikusudia kuua na wakapoteza miili ya ndugu zetu. Kuna mama mpaka leo wanatafuta watoto wao, wamama wamebeba vidonda vizito moyoni mwao, hajui aomboleze, hazike nguo, hawamsahau mtoto wake. Kuna wazazi mpaka leo wanatupigia simu wanaulizia juu ya watoto wao. Ni maumivu ya namna gani? Hawakuishia kwenye kuteka tu, wameona sasa waue. Mauaji ya halaiki haya ni mauaji yanayozidi hata yale ya kimbali ya Rwanda. Peoples, niwaombe ndugu zangu wa Karatu, jambo hili lisifunikwe na propaganda ya aina yoyote. Jambo hili lisifunikwe na uongo wa aina yoyote. Jambo hili la mauaji ya ndugu zetu lisifunikwe na mzao kinachoitwa ripoti ya mtu yeyote. Peoples, lisifunikwe na mzao wote. Na waliofanya hao mauaji ni hao walio katika sare za polisi. Dar es Salaam askari polisi wameonekana wakipiga watu risasi hadharani. Wamefanya hivyo mikoa yote. Hawa polisi ambayo uniform zake ni kodi yako, mshahara wake ni kodi yako, risasi ni kodi yako, bunduki ni kodi yako, ndio waliofanya mauaji kwa ndugu zetu. Hao ndio walioua watu. Hao ndio walioua watu. Tuwaulize wamepata nini baada ya kuua watu? Maisha yao yamebadilika? Wamepandishiwa mishahara? Kuna kitu kipya wamekipata? Hakuna walichokivuna wala hakuna kitu kipya walichokipata. Ninasikiaga sana kuhusu OCD wa mahali hapa, na nilimpa ujumbe tulipotoka hapa, niseme tena na nitaongea na IGP kutoka hapa leo. Nitapigia IGP simu. OCD amechagua kuwa tawi la UVCCM.
Nimuombe Jumbe hakabidhi sare, akaja kwenye siasa, akawa CCM tupigane kwenye siasa. Asubuhi ya leo alikuwa anazunguka vituoni, wanatishia watu wasije kwenye mkutano. Namwambia Karatu sio ya baba yake, Karatu sio ya mama yake, wala Karatu sio ya mke wake. Mpeni hizo taarifa ajue na wakeni wazi. Peoples. Peoples. Baada ya kuwa na purukushani, wakamkamata mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mtu mwadilifu kwenye nchi hii. Wakambambikizia mwenyekiti wetu kesi ya uhaini. Waliona jaribio la mauaji tarehe 7 mwezi wa 9 2017 halitoshi. Sasa wanataka mwenyekiti wetu afie jela. Wakambambikizia kesi ambayo wameshindwa kuipika katika mifumo yao. Tumeona kesi inavyokwenda, wanababaika, wanahangaika, wakaweka mpira kwa pani tena, wakakimbia mahakama ya rufani. Walipokimbia mahakama ya rufani ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa pili, ni miezi miwili sasa imepita, hakuna chochote, hakuna mwendelezo wa kesi. Wanakwenda kumvizia mwenyekiti wetu kwamba anataka maridhiano. Nataka niseme neno moja, wakati sijaja hapa, mwenyekiti wetu wa vijana nipigia kunikumbusha jambo hili. Ajenda ya vijana wa taifa hili, vijana mpo? Vijana mpo? Vijana punga mikono. Vijana punga mikono. Ajenda ya vijana wa taifa hili kwa sasa na ajenda yetu kubwa BAVICHA ni kudai uhuru wa mwenyekiti wetu. Tutapaza sauti kila mahali kudai uhuru wa mwenyekiti wetu. Wasipozielewa kelele zetu, tutawalazimisha kuzielewa hasira zetu. Njia pekee ya kumaliza msiba ni kuzika. Njia pekee ya kumaliza msiba ni kuzika. Hawa watu hawana namna tena ya kusaidia nchi hii, wamekwisha kushindwa. Hebu tuondoeni kwa lazima, iwe mvua iwe jua, lazima ondoke. Kama unasema lazima ondoke, punga mkono. Kama unasema lazima ondoke Karatu, punga mkono. Kama unasema CCM ondoke, waambie ondoka. Sema tena ondoka. Sema tena ondoka. Lazima waondoke. Peoples, lazima waondoke. Kwa kumalizia, sababu na kuangalia mvua, nisimnyime mwenyekiti nafasi ya kuhutubia. Kwa kumalizia, mnakipenda chama chenu na mmekuwa mkikiendesha muda wote. Chama hiki ni cha wananchi, ni cha kwenu wana Karatu, jimbo takatifu, na mmekuwa mkikiendesha chama hiki wakati wote, na ndio maana wanapata pressure. Mwaka jana walipotufungia ruzuku, walihisi tutashinda kuendelea na no reforms no election. Walipofunga ruzuku, wananchi mkasema tunachanga peoples, na ninyi mkafanyaje? Mkachanga. Mlipochanga chama kikaendelea kujiendesha, operation zikapigwa nchi nzima, barabarani, mabondeni, tukafika kila eneo. Wakapata pressure sasa, walivyoona tumesema changieni chama chenu upya, wanapata pressure na wanaanzisha propaganda. Nimemsikia yule bwana mdogo yule kiongozi yule kiongozi nimemsikia eti msikichangia chama kile, sijui kuna mtu anamsikiza kiongozi kwenye hilo. Mwambieni chama hiki ni cha kwenu na mtaendelea kukichangia na mtakiwezesha kiweze kufanya shughuli zake, kwa sababu ndio ukombozi pekee wa taifa letu.